Wasiwasi. Ukianza mara ya kwanza, ya pili utashikwa vizuri sana, alafu utarudi nyumbani na haya. Bwana asifiwe. Sasa huyu mama, sema huyu mama alikuwa na akili. Je, wako wazazi wanaowara hawa watoto hawa? Mwanangu, jihadhari na wanawake na usipeane nguvu zako na wale wanaotaka kuharibu ume wako pale nyumbani, maana hata ufikie wakati ukiongea hutasikizwa, basi niwe mhuluki mpaka watoto wajue kumbe baba naye anazini namna hii. Ukija ukisema wanangu wacha, wanaambia baba wacha wewe, nitakuchapa na mimi nitakupiga. Lakini ukiwa mwaminifu utakuwa na nguvu ya kuwakemea, kuambia wanangu wacheni njia hii, watatulia. Hawatatulia maana wewe hutulii. Hebu Mungu sema, mwambie tulia wewe baba uliye hapo, wewe tulia. Hebu tulia kabisa, tulia. So banguru banguru banguru, vile vinyungu, kila kinyungu ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitulia unajipatia heshima. Bwana Yesu asifiwe. Baba Chungu, unapooa ukitulia utajipatia heshima kama mchungaji wako, kama mimi babu yako. Heshima inakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, nisome 10. Sikiza huyu mama. Mungenimpatia kidude huyu kile cha sauti pia. Nataka isikike mpaka huko. Alafu huyu mama akawa anamregea, anaregelea, anamwelezea mwanamke, anamwelezea mkaza mwanawe vile ambavyo atakuwa. Sikiza, amemaliza na mtoto wake akiwa 10, sasa anaanza kuongea.
Mke mwema ni nani
Mke mwema ni nani?
awezaye kumwona?
Niwezaye kumwona.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Anasema kima chake kinapita kima cha marijani.
Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo wa mumewe humwamini, Anasema mume wako mama akikuamini hukosi mapato. Lakini ukichukua pesa kabegini mpaka vyombo vije vichukuliwe, ndio unasema mume wangu pole, maana vyombo vimeenda. Si ndio unavyofanya wewe? Hebu mguse kusema unavyofanya wewe. Yaani hutazungumza mpaka sasa chuma kimekuwa moto, ndio babake fulani, hebu karibu, hebu nataka tuzungumze. Unajua kesho vyombo vinakuja kuchukuliwa, pesa hujui zilifanya. Lakini anasema mwanamke mwema moyo wa mumewe unamwamini na hatakosa mapato. Yaani akifungua kibanda kinaendelea, akifungua biashara inaendelea, maana mume wake anamwamini. Ni wanawake wangapi wanaaminiwa na ume zao?